Janaba. Ndugu zangu wa Kiislamu, janaba lina hali mbili katika ukogaji wake. Hali ya kwanza ni hali ambayo mtu akifanya imejuzu, lakini siyo hali inayopendezwa na inayotakiwa katika sheria. Na hali ya pili ndiyo hali ambayo inapendezwa na inatakiwa katika sheria, mtu anapokoga janaba akoge hivyo. Ama tukianza na hali ya kwanza ambayo ni hali ambayo inajuzu, mtu akifanya ataambiwa janaba limekwisha kuondoka katika mwili wake na anaweza sasa kufanya ibada, ni ile hali ya taamimu albadani bilma, kukieneza kiwiliwili kwa maji tu. Mtu akasimama akatia nia, sharti lazima utie nia, pitisha katika moyo wako kwamba hapa naondosha hadathi kubwa, wala haina haja ya kusema maneno yoyote, sijui na waitu rafa aljanaba, maneno hayo katika sheria hajafundishwa. Ni mtu kunuia katika moyo wake kukusudia kwamba mimi nakoga jasho fulani, akaingia chooni akachota makopo yake akajimwagia mwili mzima, ukisha kupata maji tayari hilo jambo limekubalika, lakini sio namna inayopendezwa, wala mtu hapo hakufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukoga huko. Na mfano wa hili ni mtu kwenda baharini au kwenye mto akapiga mbizi, lakini kwa nia ya janaba, tayari lile janaba litakuwa limeondoka, kwa sababu lengo kubwa ni ta'mimul badani bilma, kukieneza kiwiliwili chote kwa maji. Lakini jambo linalopendezeshwa na jambo linalotakiwa ni kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Anaeleza Aisha katika hadithi ya al-Imam al-Bukhari wa Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapotaka kukoga janaba, kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam huanza kustanji, yani kujisafisha sehemu zake za siri. Anajisafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu zake za siri. Baada ya kusha kujisafisha sehemu zake za siri, hukosha mikono yake, kwa sababu huenda ikawa imegusa najis kwenye sehemu za siri. Kwa hivyo huisafisha mikono yake. Riwaya moja imekuja husugua mkono wake na ukuta au husugua kwenye ardhi, yani makusudio ya kusafisha, kwa zamani hakuna mambo ya sabuni kama sasa hivi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisafisha mikono yake baada ya kusha kustanji. Akimaliza hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatia udhu, ule udhu wa swala, ule udhu wa kawaida. Anatia udhu wake kuanzia viganja mpaka akimaliza kukosha miguu, katika riwaya moja. Na katika riwaya ya Maimuna, illam akun mukhtia, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatia udhu lakini anabakisha kukosha miguu, miguu anakuwa haikoshi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni riwaya mbili tofauti na pana khilafu baina wanavyuoni juu ya riwaya hizi, lakini kwa ufupi ni kwamba Mtume akimaliza kustanji na kukosha viganja vyake alikuwa anatia udhu wa swala kikamilifu. Akimaliza kutia udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndiyo huchukua maji kuanza kumimina kwenye kichwa chake makopo matatu anamimina. Na katika riwaya imekuja yukhallil Mtume sama akikwachua, kwa sababu alikuwa na manywele mengi, kwa hivyo anatia madole ndani ya kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku anamimina maji ili ahakikishe kwamba maji yamefika kwenye ngozi ya kichwa chake, kama ilivyokuja katika riwaya hatta idha dhanna annahu qad arwa basharata, kwamba Mtume akihakikisha kwamba arwa basharatuhu au arwa basharata, akiwa kwa wazni wa fa'il na maf'ul, akihakikisha kwamba amekwisha irowanisha ile ngozi yake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam huanza kumimina maji katika mwili wake wote, na inapendekezwa kuanza mtu katika ubale wa kulia, kisha anamimina katika ubale wa kushoto, kisha humimina katika mwili wake wote kwa ujumla. Kwa hivyo hii namna hii ndio inaitwa kaifiyatu alistihbab, namna inayopendezwa katika sheria. Mtu aanze kutia udhu, aanze kustanji, akimaliza kustanji asafishe mikono yake, akimaliza kusafisha mikono yake anatia udhu wa kawaida, udhu wa sala, na akimaliza hapo anaanza kumwaga maji kwenye kichwa chake, hususan kwa wale ambao watakuwa na manywele mengi. Ama wale ambao watakuwa hawana nywele nyingi, basi kawaida tunamwaga maji mara moja anaingia kwenye kichwa chake. Ama wenye manywele mengi lazima wakwachue kwa vidole. Baada ya kumwaga maji kwenye kichwa, ndipo mtu atakuja kumwaga maji katika mwili wake wote. Na hapa mwanamke anaweza akauliza kwamba mimi kichwa changu nafuma nywele, labda anakuwa anasuka mwanamke, je, atatakiwa afumue au asifumue? Alwajib Kwa mwanamke haiwajibiki kufumua ile misuko ya nywele zake, labda kwenye josho la hedhi. Kwenye josho la hedhi atatakiwa mwanamke afumue ile misuko ya nywele aliyosuka, lakini kwenye josho la janaba sio wajibu kufumua, kwa sababu janaba mtu anakoga kila kwa siku pengine mara mbili mara tatu. Kwa hiyo kufumua kusuka, kufumua kusuka inaonekana kidogo inakuwa tabu. Ama jambo la hedhi ni kwa mwezi inakuja mara moja, kwa hiyo anatakiwa mtu afumue ili ile tahara yake iwe imekaa katika kiwango kizuri. Kwa hivyo mwanamke si lazima kufumua, isipokuwa amwage maji kichwani ambayo atahakikisha yamefika kwenye ngozi ya kichwa, na badala ya hapo itakuwa amekwisha kuondosha hilo janaba lake. Lakini pia katika jambo la kueleweka kwamba mtu anapokoga janaba akimaliza kukoga ni sunna asitumie taula kupangusa mwili wake au chochote katika vitu ambavyo vinakausha mwili, bali akumute mwili wake kwa mkono, kama ilivyokuja katika hadithi ya Maimuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekewa taula, khirqa, kitambaa alipelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, falam yuridha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukihitaji kile kitambaa. Wajaala yanfudhu almaa biyadaihi, na akawa anakumta maji mwilini mwake kwa kutumia mikono yake. Hii ndiyo hali ya kukoga janaba kwa ufupi. Tumesema kuna hali inayopendekezwa katika sheria na kuna hali inayojuzu, haipendekezwi, lakini mtu akishakufanya tayari sheria imemkubalia na tayari itakuwa imejuzu na anaweza kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala katika mazingira ya ibada. Na wa ila huna walhamdulillahi rabbil.